Labda katika maisha yako umeshawahi kuwaza ni kitu gani muhimu hasa cha kufanya kwenye maisha yako. Mimi nimekaa nikafikiria kwamba kitu kizuri hasa katika maisha yetu kwa sasa ni kufanya mambo mazuri ambayo wengine pia wanayafurahia. Jambo kubwa hasa katika maisha ni kuwasaidia na kuwajali wenye mahitaji. Hii inakuja vizuri kabisa katika swala letu zima kama walimu la kuweza kusaidiana katika matatizo mbalimbali. Mimi kama mwalimu napenda kuwahimiza wenzangu. Jambo ni jema sana la charity tumelianzisha ambapo tunaita Manyara Teachers Charity. Hii ni nzuri sana kwa ajili yetu. Atakaye wajali walimu ni mwalimu mwenyewe. Hivyo tuchukue muda wetu sana katika kuwasaidia walimu wenzetu ambao wamekuwa na matatizo ya muda mrefu, wamekuwa wakipata magonjwa kiumu kwa muda mrefu, wapo ndani kwa muda mrefu. Tujitokeze sasa, tuelekee katika mazingira waliopo, tuweze kuwapa faraja, kuonyesha kwamba pamoja na kwamba zipo shida na changamoto, lakini bado kuna walimu wenzenu ambao wanawajali. Niwahimize sana walimu wenzangu, wakati una afya unaona ni mzima sana na unaona kwamba hamna shida yoyote ambayo inaweza kupata. Wanasema hujafa hujaumbika. Wakati mzuri ni sasa, ukiwa na afya unaweza kuwatembelea wagonjwa. Kwanza tutakuwa tumefanya ibada, lakini pili ni jambo jema la kumfariji mtu aliyekuwa na matatizo akapata faraja. Chukua, vaa viatu vya wenye matatizo. Imetokea wamekuja watu nyumbani kwako kukuona, watu ambao uliwapenda, ulikuwa nao kwa muda mrefu, mkawa hamuonani kwa muda kidogo kwa sababu ya matatizo ya magonjwa, lakini ghafla ukaona wakifika nyumbani kwako, ni furaha kiasi gani unaipata. Leo nimeona hili ni muhimu sana walimu wenzangu. Manyara Teachers Charity inakwenda kutukutanisha na wapendwa wetu wa muda mrefu ambao ni wagonjwa, tuweze kuwasogelea, kufurahi nao pamoja, kurudisha matumaini tena kwamba bado familia ya walimu inawapenda na kuwathamini. Naomba sana wadau mbalimbali, mtakapoliona tangazo hili mjiunge nami tuweze kwenda kufanya ibada hii njema kabisa ya kuweza kuwaona walimu wenzetu hasa katika mkoa wa Manyara, na wale walimu wakuu wa shule wanaojua kabisa katika vituo vyao wapo walimu wenye shida ambao walipata matatizo ya magonjwa kwa muda mrefu kidogo. Tafadhali tuwasiliane kupitia namba 0752 14 82 90. Tutafika Manyara popote pale. Tumeanza Manyara tu, lakini tukikaa vizuri tunakwenda kuigusa Tanzania nzima. Lakini kwa sasa tunaanza mkoa wa Manyara, kama yenyewe logo inavyosema, Manyara Teachers Charity. Walimu, tuungane pamoja kurudisha matumaini kwa wenzetu ambao wamepoteza matumaini. Manyara, Mungu awasimamie katika hili. Twende pamoja, tujiunge na walimu wenzetu.
Mwalimu, mwalimu, huyu ni nani? Huyo mwalimu, mwalimu, kwani ni nani? Mwalimu, mwalimu, jamani nani? Huyo mwalimu, mwalimu, huyu ni nani? Mungu Baba alipoiumba dunia, akaona vyema akawaleta viumbe vitunze dunia, viipambe dunia, vijaze dunia iwe salama. Ndipo Mungu akawaleta na walimu, akaijaza dunia, akawateua walimu. Mwalimu ndiye daktari, mwalimu ndiye askari, mwalimu yeye ni rubani, Mungu kawapendelea. Mwalimu huyo ni hakimu, anatoa hukumu, ndiye hufanya dunia iwe na usawa.